Dawa nyingine kiboko sana kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo la ngiri mwanaume. Hii hapa unaweza ukachukua kamzizi ukatafuna, ni mzuri sana na utaweza kufanya vizuri. Kama tatizo lako lilikuwa ni changamoto na kusumbua sana la ngiri la muda mrefu sana, chukua hii hapa na utakuja kunishukuru. Popote usiipuzie, hii ni nzuri sana, ni mzizi wake tu, chemsha au tafuna, utakuja kunishukuru. Hapo tayari najua wanaume tumeelewana. Huu hapa kama unavyouona.
Aisee, niliwahi kuwafundisha kuwa huu mti ni kiboko sana kwa kidonda. Wewe ambao unasumbuliwa na kidonda, huu hapa. Kumbe sio kidonda tu jamani, ni mengi sana. Huu hapa unaweza ukachuma hata mzizi wako ukachemsha. Kwa wewe ambao unasumbuliwa sana na tumbo, tumbo linakubana. Hii ni kwa jinsia zote, uwe mwanamke uwe mwanaume, jinsia zote. Unachukua huu hapa, chemsha mzizi wake, utakusaidia kwa wewe ambao unasumbuliwa na tumbo, ambayo unasumbuliwa sana linakata muda mrefu sana. Hii hapa ni nzuri sana, uangalie sana kwa umakini. Lakini pia kwa wewe ambao una kidonda, unaweza ukatumia huu hata kunywa majani yake, ukapikicha ukatumia kunywa maji yake. Hii hapa kama unasumbuliwa na kile kidonda ambacho hakiponi, sio haya tu, kumbe unaweza ukatumia hata haya majani au mzizi, tumia kupikicha, unakunywa maji yako, unachanganya na maji kidogo. Kumbe ni mzuri sana aisee. Da, aisee, ukiwa unaishi na dawa, ukiwa unaishi na sisi madokta, unafaidi vitu vingi sana. Hakikisha una follow account hii tu mturatura mturatura.
Leo najua unaonaga kujifunza zaidi sana sana.
Tena unakutana nazo mbichi, ila hujawahi kukutana na zilizoiva. Na kama unakutana nazo ni hizi hapa, ila hujui faida yake. Ila unaonaga tu hizi hapa kama unavyoziona, unaonaga tu ila hujui faida yake. Sasa ungana na mimi upate faida yake. Hii ni kiboko sana kwa wewe mfanyabiashara ambaye unafanya biashara. Unadukuliwa sana hela zako, unaibiwa sana hela zako kwa ushirikina, unaibiwa sana, unafanya biashara unapigwa chuma ulete sana, au unasafirigi ila hela zako yani unajikuta zinaisha hata bila mpangilio. Ni hii hapa dawa. Ungana na mimi, fuatilia mpaka mwisho ili uweze kupata faida. Sio vitu vingine unavipita tu hujui faida yake. Sasa utakapo subscribe kwanza ili uwe unapata video nyingine. Hasa hii utakapokutana nayo imeiva kama hivi, chuma ziwe hizi nani mbegu ziwe 4 au 3. Kwanza kuanzia 2, 3, 4 mpaka 5. Baada ya hapo kishapata hizo, tafuta na mkaa. Sijui unanielewa? Tafuta na mkaa. Baada ya kupata mkaa, tafuta harage, maharage. Maharage yapo yale meupe ambayo hayana rangi yoyote. Maharage yale meupe ambayo hayana rangi yoyote. Ukishapata tayari, tafuta na lile jiwe leupe ambalo halina rangi yoyote, ambalo lina melemeta fulani, lile jiwe. Baada hapo, funga kwenye kitambaa chekundu au cheusi. Weka kama ni kwenye drawer yako unapowekaga hela, weka. Kwa wewe ambaye ni mtembeaji, hela zako unaweka kwenye begi, weka kwenye begi, unakuwa unatembea nacho. Tengeneza, hakikisha unavotafuta hivi, tafuta vidogo vidogo, usitafute vikubwa, ili hilizi yetu siwe kubwa sana ikawa ni mzigo mkubwa sana ambao unakusumbua. Uwe ni kidogo sana. Kwa hiyo utakapofanya hivyo, utakuwa umeweza kujilinda, utaweza kulinda wale wote ambao walikuwa wanakusumbua kukuibia hela zako, na utakuja kunishukuru kama dokta. Uzuri bwana wa miti iliyotuzunguka, kila mti ni dawa. Haya sasa, kama kwa mfano sasa hivi una misuli unakuta labda imekulegea, unajikuta mwili hauna nguvu. Siku hiyo zunguka zunguka, kutana na nyasi hizi hapa, hizi hapa. Utakapokutana nazo, ng'oa mizizi yake, chemsha, kunywa, utanipa mrejesho. Ni mizuri sana kama hujisikiagi nguvu muda mwingine.
Unaumwaumwa hovyo, yani unajisikia sikia maumivu maumivu, mwili kuregea legea, hujisikii. Tumia hizi nyasi kama unavyoziona. Sasa mizizi yake chemsha, yale maji yake kunywa, ni nzuri sana sana sana. Hii hapa mimi kama Dr. Emmanuel nawaumbua tu, nawaonesha dawa jamani. Alafu nashindwa hata kufollow akaunti hii. Mimi nawaelekeza dawa na bado vitu vinakuja vingi sana. Wewe tulia tu. Haya, leo nimewaletea mti mwingine tena ambao ni kiboko sana kwa wewe ambaye unajijua kabisa unasumbuliwa na kidonda. Wewe ambaye unajijua unasumbuliwa na kidonda. Mti wenyewe sio mti mwingine, ni huu hapa. Uangalie kwa makini. Huu hapa. Unakuaga na hii. Hii hapa kama unavyoiona. Huu hapa. Uangalie kama una kidonda ndugu, kiwe cha umerogwa, umetegeshewa, ni mitego, unataka kutegua, yaishe, umalize tatizo kabisa la hicho kidonda. Hii hapa. Angalia kwa makini. Iangalie kwa makini. Sasa unachokifanya sasa, unachukua ile iliyokauka, unakuta ina miba, utachukua mdogo mdogo namna hii. Umeona? Mbegu zinazotakiwa ni hizi hapa ambazo zimekauka. Umeona? Iangalie kwa makini. Mbegu zinazohitajika ni hizi hapa. Hizi hapa. Baada ya hapo ukishazipata hizi, zisage upate ule unga wake. Dondoshea kwenye kidonda chako kinachokusumbua. Utakuja kunishukuru sana kama Dr. Emmanuel. Sijawahi kufeli hata siku moja. Huu mti una maradhi ni mengi, ni mengi sana. Huu hapa kama unavyoona una maradhi mengi ambayo yanatibika kupitia mti huu huu hapa, ambao ukiuona kila mti una dawa jamani. Sema wewe ndo hujui namna ya kutibia. Huu unatibu magonjwa mengi mengi sana, ila leo nimeona niwafundishe dawa hii kwa ajili ya kidonda tu. Unatumia mbegu hizi. Utakutana kimekauka hivi, zile mbegu zake ndo uweke, uzisage. Ukishazisaga ule unga wake ndo udondoshee kwenye kidonda chako, na utanishukuru sana. Sijai kufeli hata siku moja. Hakikisha una subscribe ili kupata video zangu, kile kiingia unakuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Share pia.